Yesu!
Wewe vipi? We mwizi nini?
Nimekimbia sana. Yaani hapa nilipo nahisi kuchafua hali ya hewa kutokana na uchovu. Samani, kuna jambo nilikuwa nataka kuzungumza na wewe kama utojali.
Ni sawa, lakini kutokana na muda wangu sasa hivi haunitoshi. Nataka niwahi kupika. So kama una simu, naomba nikupatie namba zangu then utanipigia baadaye.
Okay. Anyway.
Maana mimi mambo ya kiuni sipendi.
Oh. Kwani mimi nina muonekano wa kione?
Sijui, naomba simu kama unayo nikupe namba zangu.
Okay. Anyway. Yeah, unaweza kuweka namba hapo. Unaitwa nani?
Madam Rita.
Rita.
Yes.
So beautiful, Rita.
Thank you.
This man.
Wow.
Wow. Asante Kobelo.
Baby, umeingia kwenye page Instagram, umeperuzi sana. Yaani umeingia page ya viatu, umechagua viatu. Umeingia page ya magauni, umechagua magauni. Na mimi bila hiana nimelipia vitu hivi hapa nimekuletea. Lakini
Asante, asante sana, nashukuru sana. Mungu akubariki.
hii yote tu na mimi japo siku moja najua utakuja kunipa farasi niweze kumuendesha. Hapa hata na pale na mimi nipate raha.
Acha kuongea sana basi, vitatimia.
Kweli
Taratibu ndo mwendo, sio unaongea sana.
kichupa, mimi na kichupa ujue.
Naelewa. Ni chumu basi leo kidogo. Umefurahi?
Mimi hadi nipate unajua nafasi.
Basi asante. Sawa.
Haya kweli.
Bye.
Da. Mtoto wewe. Da. Unakula tu vitu vyangu. Ipo siku utakuja kutoa mzigo huo kudadeki. Siku nikikushika, wewe kula tu vitu vyangu.
Mbona unasikitika wakati umenipigia simu nimekuja?
Yaani kofia yote naiona nzito. So maana nimeacha mbali kule.
Alafu kwa nini sasa kofia umeiweka kule hapo mwenyewe uko huku?
Mimi nina ubwiru.
Usijali, yote yatafanyika kwa wakati. Muda ukifika wala hautatumia nguvu kuongea.
Umekula hela zangu nyingi ukizingatia. Alafu mimi Abdalla kichwa wazi anatetema ujue.
Samahani baby, nimekuja kwa sababu pia, kwa sababu umeniita na kwa sababu nyumbani kwetu kumeisha umeme na mimi ndo zamu yangu.
Eh.
Sasa naomba unipe hata hela umeme.
Wewe wiki iliyopita si umesema gesi imeisha?
Sasa gesi na umeme vinaingiliana vipi? Gesi na umeme ni vitu viwili tofauti babe. Please, naomba.
Mimi bwana unanipuna, unanichuna hela nyingi.
Sisi ndo mwanaume jamani, kuhudumia kawaida.
Wewe umeme kama hivyo umeisha, mimi nakujazia umeme. Lakini mimi huku umeme umeisha na mimi umeme umeisha, hutaki kujaza umeme.
Muda ukifika nimekuambia wala hautatumia nguvu. Naomba basi hela umeme. Usije ukanipigia tena simu bure.
Yeah. Mimi suruali kila saa inainuka ujue. Alafu wewe sikuelewi unanizungusha.
Fanya jambo na mimi kidogo, si unajua tena kichupa kimejaa ujue, yani sielewi, naona mawenge. Mimi pale dukani kila siku nazidisha watu change ujue, kwa sababu ya jambo hilo hilo.
Sasa si nimekuambia kila kitu kitaenda sawa jamani, kwani unalalamika nini wewe mzee?
Haya haya bwana, hela hizi natoa mimi. Oh, sio mawe haya. Hizi ni hela. Mimi hela zangu zinaisha bwana. Mimi hela zangu sifanyii maendeleo. Hela zangu unanituna. Mimi hata mamangu mzazi simtumii hela kama ninavyokupa wewe. Ah.
Yaani upendo wa mama na mimi ni vitu viwili tofauti.
Mbona uniipi?
Utapewa muda ukifika.
2000.
Sasa 2000 jamani, mimi itanisaidia nini? Mwisho wa mwezi umeme unakatwa. At least niweke wa 5000. Kwa hiyo natoka unipe shilingi 7,000, 5,000 umeme, 2000 bajeti yangu ya kula jioni.
Sasa umeme wote huo bebi, kwani unakaa kiwandani? Wewe unaishi kiwandani?
Sasa kila mpangaji anatoa shilingi 5,000. Mambo mengine.
Hela hizi mimi natoa hela hizi, sio makaratasi haya. Hela hizi zina thamani yake katika jamii, lakini zote unazichukua wewe hizi.
Sasa 3,000.
Kunipa na mimi nibonye siku moja moja nijidai nacho kwa utaki. Mambo gani? Hii nauli.
Nipe elfu, yani mimi nimekwambia 7,000 unipe 3,000. Mimi itanisaidia nini?
Ni umeme yote hiyo bebi, kwani unaishi kiwandani? Unaishi kwenye injini ya kutengenezea naniliu mifuko ya maji au?
Yaani 4,000.
Hiyo hiyo inatosha. Sikiliza nikwambie, hapo mpangaji mwingine naye akitoa safi. Sasa unaenda wapi? Ah, bwana unaondokaje kienyeji hivyo?
Sasa nishapata hela mimi ninakaa nasubiri nini?
Shapata hela ndio, lakini niache kikuchikuchi otae, Kajoli na Sharukani, si unajua? Kuchikuchi otae, mambo ya makisi.
Hebu siku nyingine.
Naibusu hewa. Huyu mwanamke mbona ananichukulia poa sana? Hela zangu anakula, kichujio anipi? Babeki. Yaani kubabake na hasira kubabake ni kambaka mbuzi mimi. Mimi vitu kama hivi sitakagi mimi. Hela zangu anakula tu, anachukua. Alafu naniliwa nipi kula hela zangu? Ujinga huu. Mimi sasa hivi nikikutana naye kudadeki, hata kama kwenye mwendo kasi nataka, hata kama kwenye mwendo kasi nataka hapo hapo. Ehe, afadhali nimekukuta, afadhali nimekutana na wewe Rita. Kwa mambo unayonifanyia Rita, unapata dhambi. Rita, unajua umekula pesa zangu nyingi sana wewe. Pesa hizi za umeme, vocha, gesi, kodi, mimi nakuzingatia, lakini wewe kunipa kipochi ni bonye, Kiandazi na mimi kidogo hutaki kwa sababu gani?
Sijakuagiza unipe hizo hela zako, sijakutuma unipe hizo hela zako, ni upwiru wako tu.
Ni vizuri kama umetambua kwamba nina upwiru. Na upwiru kweli ninao. Rita, pale nyumbani mimi ndo wananijua, mche wa sabuni ninaumaliza kwa siku hii moja. Hakuna brand ya mafuta ambayo chumbani kwangu ukiingia hautoikuta. Mimi nimependa sana mnazi kwa mkono mmoja ujue Rita, kwa ajili yako ujue. Sheria mkononi mimi ndo naijua, hao wengine wanaiimba tu. Mimi nishapoteza sana wanangu bafuni. Mimi nina watoto zaidi ya milioni 1 bafuni, nikiingia wenyewe wananishangilia baba, baba kwa sababu ya shughuli ninazozifanya bafuni. Mimi nakuomba kila siku unizingatie utake na hela zangu unakula. Leo mimi sikubali. Alafu watu kama nyinyi ndio unakuja kukuta mtu kachanganyikiwa kwa upwiru, anapita zake na makopo yake, hana shida na mtu, unatokea yule kaka nilikuwa namjua alikuwa mstaarabu karogwa. Mimi sijarogwa, wewe ndo unanichanganya ujue Rita.
Sasa nisikilize. Sikupendi, sikuhitaji na wala sijawahi kukufikiria kwenye maisha yangu.
Nipe kidogo nichangamshe damu Rita. Kipoli hiki hapa, kama vipi tumalizane hapa hapa, mimi sikubali.
Akupe nani? Akupe nani nakuuliza? Wewe una akili?
Lakini Rita, kwani ukinipa mimi mzigo kwani inaondoka hiyo? Si inabaki hapo hapo?
Tena nisikilize, usinizoee. Mazoea na wewe sihitaji. Kwa hivyo naomba uniache kuanzia sasa hivi. Na kama ukiendelea kunizoea, nitajua mimi nikufanyaje.
Wewe usije usinifanyie hivyo mimi wewe.
Wewe niache.
Oh, mimi na upwiru wangu, mimi nitakuja kuchukua vitu vyangu hapa hapa hadharani watu wanaona.
Naomba utoke nyuma yangu.
Oho, mimi na upwiru wewe.
Toka nyuma yangu.
Wewe mjinga nini? Rita, nisikilize nikwambie sasa kwa taarifa yako. Sawa? Leo unanipa.
Naomba niache. Usije ukashika tena huu mwili. Umenielewa eh?
Wewe mbona hela zangu umeshika sana?
Hainihusu kilanga chako na upilu wako alokutuma unipe nani?
Eti eh? Sawa. Rita, nisikilize kwanza. Yule nani? Yule unamwona yule. Yule nani?
Yule ni mbuzi na mimi hanihusu.
Yule nani?
Yule ni mbuzi na mwenye mbuzi yupo anakuona.
Aha, sasa kama yule ya, sawa, yule si mbuzi. Na wewe unakataa kunipa vitu vyangu kitoncholilo unanibania. Sasa sikiliza nikwambie, mimi leo na kuchiti na mbuzi. Mimi na hasira mimi. Dadeki mimi nakuchiti na mbuzi.